Siku ya leo nimekuja hapa kwa ajili ya kuwaona wale watoto ambao wameshaanza kufanyiwa utaratibu wa kufanyiwa upasuaji, wale ambao kampeni ilianza ya kukusanya fedha kwa ajili ya kuwasaidia hawa watoto ambao leo nimepata taarifa wako watoto kama 700 hivi ambao wako katika huo utaratibu wa upasuaji, lakini ni watoto 150 tu ambao wameshapata fedha za kuweza kufanyiwa upasuaji. Leo hapa nimepata nafasi ya kuwaona watoto kama 15 hivi ambao wamelazwa, sasa wako kwenye zamu ya kusubiri upasuaji. Wiki ijayo watafanyiwa watoto watano, na mmoja wapo wa hao watoto ambao ni moja ya sababu iliyonifanya nije leo atafanyiwa baada ya siku 8. Sasa nilichokiona leo, moja, nimemwona mtoto ambaye taasisi ya Tulia Trust inamtolea fedha ili aweze kufanyiwa upasuaji. Sasa nilichojifunza leo ni kwamba huyu mtoto sawa, taasisi ya Tulia Trust itashughulika naye, lakini watoto wako wengi zaidi. Hawa 150 sawa wamepata hiyo fursa, lakini wako watoto wengi ambao wanasubiri bado hiyo huduma, ambao sasa nitoe wito kwa viongozi wenzangu, lakini kwa wananchi wenzangu pia ambao wana uwezo wa kusaidia hawa watoto, basi waweze kufanya hivyo. Tunafahamu wazi gharama ni kubwa sana za kuwafanyia upasuaji wa watoto, na madaktari wetu mnawaona hapa wanafanya kazi kubwa sana, kwa sababu sio kazi ndogo. Pamoja na hayo, fedha ambazo sisi tunatoa kwa ajili ya mtoto mmoja mmoja hazitoshelezi. Kwa hiyo wao kama taasisi, zile fedha ambazo wanazipata kwenye maeneo mengine wanasaidia kwenye hawa watoto kuongezea zile gharama ambazo hazikamiliki. Lakini hata hivyo, taasisi haiwezi sasa kuwafanyia watoto wote 700 kwanza kwa wakati mmoja, lakini pili kwa sababu fedha ambazo zimetolewa mpaka sasa ni za watoto 150. Kwa hiyo hao watoto wengine manake kama zaidi ya 500 hivi watakuwa hawajapata bado nafasi hiyo, hata kama moyo taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete kama wangemaliza kuwafanyia 150 hawawezi kufanya hao wengine kwa sababu wanahitaji fedha. Lakini lingine ambalo nimeliona ni kwamba kwa sababu tatizo hili ni kubwa kwa nchi, maana hata hao 710 ni wale ambao wao wamegundua na wangependa kuwahudumia, lakini wako watoto zaidi huko nje ya mji huu, labda tuseme, ambao hawajapata nafasi ya kuja hapa. Leo nimewaona watoto wengine wanatoka Same, kila mtoto anatoka alikotoka. Lakini sasa iko changamoto ya kuendeleza hii miundombinu katika maeneo mengine. Sasa hiyo ni kwa upande wa serikali, pamoja na uwekezaji mkubwa sana uliofanywa hapa wa vifaa vya kisasa sana ambavyo vinaweza kuwahudumia watoto na watu wazima, lakini bado uwekezaji unahitajika katika maeneo mengine, kwa sababu hii nchi kwanza ni kubwa sana kwa upande wa eneo, lakini pia ni kubwa kwa maana ya uhitaji wa watu. Kwa hiyo kwa kuwa wananchi tuko wengi, wenye matatizo pia ni wengi zaidi. Kwa hiyo hawa 700 ni wale tu kwa uchache ambao wao wanawafahamu. Lakini kama ingeweza kutokea huduma ya kuwapima hawa watu katika maeneo mbalimbali, naamini kwamba watoto wangekuwa ni wengi zaidi. Na watu wazima sawa pia wapo, lakini kwa mtu mzima ni rahisi kugundua kwamba anaumwa, maana ni yeye anayejisikia, lakini mtoto mdogo anaweza asijue. Sasa kwa sababu hiyo watoto wengi wanaweza kuwa wanapoteza maisha katika mazingira kama hayo, kwa sababu si wote wanaoweza kusafiri kwenda mpaka hospitali ili aelezee mtoto wangu anachoka, mtoto wangu hawezi kutembea, anaona tu bwana huyu mtoto atakuwa tu amezaliwa ni kilema ama ni mlemavu. Lakini kumbe mtoto sio mlemavu, anaumwa moyo ambao kama angetibiwa angeweza kuendelea vizuri. Hapa nimemwona mtoto mmoja, nimeambiwa na miaka 2 na mwezi mmoja, lakini hawezi, anaweza tu kukaa, hawezi kutembea. Na ukimuona unamuona kama ni mtoto mdogo, yani unaweza kusema labda ana miezi 5 hivi, lakini ndo ana miaka 2. Sasa mzazi mwingine anaona huyu mtoto wangu bwana labda amedumaa, kumbe hajadumaa, lakini anaumwa moyo. Sasa changamoto ambayo hata pamoja na nilipozungumza na madaktari, mojawapo ni hiyo ya kuwafikia watu wengi zaidi. Sasa kuwafikia watu wengi zaidi ni utaalamu, kwa sababu mimi na wewe tukimwangalia mtoto ndo kama hivyo tutasema ni mlemavu, lakini kumbe si mlemavu, amekosa huduma ya kitabibu kwenye upande wa tatizo la moyo. Lakini nimetembezwa pia upande wa sehemu ya upasuaji. Kuna chumba kimoja ambacho bado kinahitaji vifaa pamoja na uwekezaji mkubwa sana uliofanywa na serikali. Nitumie fursa hii kuwaomba tena waweze kukamilisha hicho chumba kingine ili watoto wengi waweze kufanyiwa kwa wakati mmoja na watu wazima pia waweze kufanyiwa kwa wakati mmoja.
Naitwa Dr. Godwin Geoffrey Sharau, daktari bingwa upasuaji moyo watoto hapa katika taasisi yetu ya Jakaya Kikwete Cardiac Institute, Muhimbili, Dar es Salaam. Leo tulikuwa na bahati ya kupata visitor Ambaye amekuja hapa kwetu ambaye ni Naibu Spika Dr. Tulia ameweza kutembelea kitengo chetu kuangalia huduma zetu ambazo tunatoa za matibabu na upasuaji wa moyo wa watoto, na bahati nzuri ni kwamba pia amesponsor upasuaji wa moyo wa mtoto mmoja ambaye anaitwa mtoto Dorin, ambaye tunategemea kumfanyia upasuaji baada ya siku 8 kuanzia sasa. Sasa hivi anaendelea na vipimo kuhakikisha kwamba afya yake iko nzuri kabla ya kuingia katika upasuaji. Kwa kweli sisi imetupa faraja kubwa sana kupata Naibu Spika kutembelea kitengo chetu na kuonyesha umwamko hasa na kuelimisha Watanzania kuhusu uhitaji wa matibabu ya moyo watoto na kwa watu wazima, na ni kitu ambacho kwetu Watanzania wengi hawakufahamu kwamba ni tatizo kubwa, kwa sababu tulikuwa tuna vitu vingine vingi ambavyo tunaviangalia kama malaria, meningitis, pneumonia, diarrhea, mambo ya magonjwa ya kuhara na utapiamlo. Sasa jinsi nchi inavyokuwa inaendelea mbele na uchumi wetu unavyozidi kukua, matatizo haya yanaonekana kwamba sasa yanapungua. Kwa hiyo vile vitu ambavyo hatukuviangalia mwanzoni, sasa hivi ndio sasa tunaanza kuvimulika pia na kuona kwamba kweli kumbe kulikuwa kuna tatizo kubwa, lakini tatizo hili kubwa lilikuwa limefunikwa na tatizo ambalo ni kubwa zaidi. Kwa hiyo kwa kweli ni kwamba tatizo ya moyo Tanzania ni tatizo kubwa sana, na kuna yale ambayo ni magonjwa ya watoto wamezaliwa na matatizo ya moyo ambao watahitaji upasuaji ama matibabu ili kuweza kuishi vizuri kama watu wengine, na kuna wale ambao wanapata matatizo ya moyo kutokana na mazingira wanayoishi, hasa wale wanaoishi vijijini ambao hawapati lishe nzuri, wanaishi sehemu zilizosongamana na magonjwa mengineyo ambayo pia hawana access nzuri ya matibabu na vitu kama antibiotic, kwa sababu ni magonjwa ambayo yangeweza kutibika. Kwa nchi zilizoendelea, magonjwa haya yanatokana na ya moyo yanatokana na vitu ambukizi yameshafutwa kabisa. Kama nchi za Ulaya, Marekani hakuna tena kwa miaka mingi, lakini sisi nchi maskini bado tunazo. Kwa hiyo tuna changamoto kubwa za kupambana na haya kuzaliwa na haya ambayo yanakuja kupatikana baadaye. Kwa hiyo tungependa kuwataarifu wa Tanzania kwamba tunafanya maendeleo makubwa katika na mabadiliko makubwa katika matibabu kwa ujumla na hii sekta ya afya, na mdau mkubwa akiwa ni serikali ya Jamhuri ya Muungano, hasa katika hii serikali ya tano na hata ile serikali ya muhula ule wa nne, kwa sababu misingi mingi iliwekwa katika kipindi hicho na hata taasisi hii ikaweza kujengwa. Lakini kwamba taasisi hii peke yake haitoshi. Tuna watu karibu milioni 50 Tanzania. Sasa kwa viwango ambavyo vinahitajika, tunahitaji hospitali zisizopungua 10 zinazofanya huduma kama hii ya upasuaji wa moyo na matibabu ya moyo. Kwa hiyo kama sasa hivi tunayo moja na nyingine ikisaidiana kidogo na hospitali kama ya Bugando ambayo bado haijaweza kufika katika full capacity kwa sasa. Tungependa kuona kwamba kupatikana angalau tena hospitali nyingine 8. Kwa kidogo wameanza pia pale Dodoma. Kwa hiyo bado njia ni ndefu, changamoto ni nyingi. Wagonjwa wengi hawawezi kutufikia, bado wanapoteza maisha wakiwa manyumbani na huko vijijini kabla hata tatizo halijagundulika kwamba ni moyo. Kwa hiyo na hao ndio ambao wagonjwa wengi ambao bado wanatuhuma sana kwa sasa. Hapa kwetu ukiangalia listi ya wanaosubiri upasuaji wamefika 700 kwa watoto. Huduma ambayo tunaweza tukasema kwamba kwa jinsi tunavyotoa huduma ya upasuaji itachukua miaka kadhaa kuweza kuwamaliza hao 700, lakini kila siku wanaongezeka. Tukiangalia mwaka jana tu, ukubwa wa population yetu ilikuwa kwa watu milioni 1.5. Kwa hiyo hapo inatuonyesha wazi kwamba kutokana na statistics zilizoko watoto 15,000 walizaliwa na matatizo ya moyo. Kwa hiyo kama mwaka jana tuliweza kufanya upasuaji wa karibu watoto 500, inamaanisha kwamba 14,500 hawajapata huduma hiyo. Sasa labda bado wako hai au wengine watakuwa wameshakufa. Na jinsi tutakavyoongeza huduma hizi, tunataka kuweza kuwakapcha angalau hata 90% ya watoto hao, kuhakikisha kwamba maisha yao yanakuwa yanaokolewa na wao waweze kupata fursa ya kuishi vizuri kama watoto wengine.